Wanawake wenye maumbo makubwa sasa wameweza kupata nafasi nyingine ya ajira kutokana na maumbo yao hayo. Na inawezekana unafahamu kwamba watu wengi wamekuwa wakiwafurahia au wakivutiwa na wanawake wenye maumbo makubwa, lakini serikali ya Uganda imeamua kuchukua hatua kutokana na hilo, ambapo imeamua kuwatumia wanawake wenye maumbo makubwa hasa makalio kama kivutio cha utalii nchini humo. Na aliyezungumza hayo ni waziri wa utalii nchini humo Uganda anayefahamika kwa jina la Godfrey Kiwanda, ambaye aliongea maneno hayo Februari 5, 2019 wakati akifanya uzinduzi wa shindano la Miss Curvy Uganda, ambalo ni shindano linawahusisha wanawake wenye maumbo makubwa na wenye shepu ambazo zinavutia sana. Na amesema kwamba wanawake hao watatumika na watakuwa wakiongeza watalii kutokana na mvuto wa maumbo yao. Na alisema kwa maneno yake kwamba tumejaliwa kuwa na wanawake wenye maumbo mazuri na ya asili, kwa nini tusiwatumie kutangaza utalii ile hali wapo nchini mwetu? Tutawatumia wanawake wote watakaofanya vizuri kwenye shindano hili. Kwa hiyo wanawake ambao wangekuwa watafanya vizuri kwenye shindano hilo la Miss Curvy Uganda wana ofa hiyo ya kuweza kutumika kama kivutio cha watalii kutokana na maumbo yao hayo makubwa. Na hiyo inaweza ikaleta mapinduzi makubwa kwenye sekta ya utalii, kwa sababu hatujawahi kushuhudia kwenye historia kwamba wanawake wenye maumbo makubwa kuweza kutumika kwenye utalii kwa namna au kivutio cha utalii kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo ngoja tusubiri tuone Uganda itakuwaje, labda tunaweza tukaiga mfano wao hapa Tanzania. Kwa hiyo usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta, lakini pia toa maoni yako kuhusiana na tamko hili la waziri wa utalii nchini Uganda ambaye anaitwa Godfrey Kiwanda kuhusiana na matumizi ya wanawake wenye maumbo makubwa kama kivutio cha utalii.